Ni nani?
Petero.
Petero. Una umri wa miaka mingapi?
Una miaka mingapi? 10.
Una miaka 10. Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza shule gani?
Ngundusi shule ya msingi.
Aha. Nyumbani unaishi na nani?
Nyumbani naishi na baba na wadada.
Na wadada. Mko watoto wangapi katika familia?
Tuko watoto watatu.
Watatu. Aha, na mama na baba?
Mama alikufa.
Aha, unaishi na nani?
Na baba na dada.
Mhm. Kuna tatizo nyumbani pale?
Pale nyumbani kuna tatizo.
Mm. Mm.
Nasikia kwa nini ni tatizo?
Mhm.
Kwa jinsi sina mama ndio tatizo.
Mm. Mm. Una mama? Mhm. Kwa nini baba anafanyaje pale nyumbani?
Baba anapanda maharage.
Mm. Mhm. Halafu?
Akitoka kupanda maharage anaenda kutafuta vibuni.
Mhm. Mm. Halafu anavifanyaje hivyo vibuni?
Anaenda kuviuza apate kama unga.
Mm. Mm. Mhm. Lakini inasemekana baba anataka kuuza shamba. Ehe.
Alikuwa anataka kuuza shamba, kamwambia mbona unataka kuuza, sisi tutaishi wapi?
Mhm. Mhm. Halafu baadaye ikawaje?
Ikawaje kamua kaja kituoni, ni yule Sabita alinipeleka.
Mhm. Mm. Ukamshtaki polisi. Ehe, wewe ulijuaje kwamba anataka kuuza shamba?
Nilikuta wanaandikiana
Mm. Walikuwa wanaandikiana na nani?
na mtu.
Mm. Ukajuaje sasa kwamba wanaandikiana kuuza shamba au ulikuwa umeshasikia tetesi?
Sasa anaweza kuandikiana bia, hakuna kitu anataka auze, hawezi.
Mm. Aha. Okay. Na wewe sasa hili umelichukuliaje? Kwa nini ulizuia? Kwa nini ulizuia?
Kuja huku huku inakuja kutafuta pesa ya kuwanunulia unga wadogo zangu na baba na mimi.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Na nyumbani sasa baba yeye hana uwezo wa kuleta hizo fedha? Baba hana uwezo wa kununua, wa kuleta fedha akawapa nyewe watoto nyumbani?
Nini?
Mm.
Nini?
Nasema baba hana uwezo wa kupata fedha kuwanunulia nyie chakula?
Hapana.
Eh.
Ye baba, unasikia?
Mm. Mm.
Ni muuza vibuni, akipata na yeye ananunua chakula.
Aha. Okay. Mm. Aha, sasa utafanyaje baada ya kuzuia? Polisi walikwambiaje?
Waliniambia twende, tukaenda.
Mhm.
Baba akasema eti ni muongo, eti nilikuwa sitaki kuuza.
Mm.
Tena alikuwa anataka kuuza.
Mm. Baadaye?
Baadaye
Mm.
wakamwambia leta pesa kutoka pale 10,000 ya mafuta 10,000, mafuta 20,000.
Mm. Mhm. Mm. Kwa hiyo aliweza kuzipata wakati hana hela ya kununulia nyie chakula?
Alimta alinunua, alikuwa amekuja kununua, alikuwa ameisha mpa hela, eti nijua hawajampa hela.
Mhm.
Kamwambia pesa yako akupe, kama sivyo tunawapeleka kituoni nyote.
Mm.
Akaamua kwenda na baba akamwambia alete pesa ya mafuta
Mhm. Kwa hiyo wewe sasa hivi unaishi na wadogo zako wangapi?
wawili.
Wawili. Kwa leo hii umetafuta chakula wapi au umepata fedha wapi?
Ni mtu amenisaidia.
Kiasi gani leo?
Mimi amenisaidia 1,000.
Mm. Mm.
Hii 1,000 nategemea kama kuna nini, kuna kilo 1 ya unga.
Mhm. Okay, asante.
Mimi ni Joel Mwasi, mwenyekiti wa kitongoji cha Mugitamo. Huyu mtoto alimzoea baba yake Petro Magogo asiuze shamba kwa sababu ana familia kubwa ya watoto wengi. Baadaye serikali kama serikali wanasema kwamba hao watoto wabaki hapo, Petro asirudie kuuza shamba. Kipato chake hanacho, kipato kilikuwa na hizi parachichi, lakini mambo mengine hanayo. Kutaka tumutafute sehemu ya kuishi huku chini ni mbali na watoto na wewe mwenyewe unaangalia hali sio nzuri.